Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha Namungo. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeendelea kudhihirisha kwamba wao ni wababe mbele ya kikosi cha Namungo mara baada ya kutinga hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi kibabe, ambapo siku ya leo katika kipindi cha kwanza mara baada ya Pape Ousmane Sakho kufanya kazi kubwa, basi mchezaji Meddie Kagere aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na katika kipindi cha pili kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akipokea assist kutoka kwa Meddie Kagere akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na siku ya leo mchezaji Pape Ousmane Sakho alikuwa na mchezo safi sana. Kabla sijaendelea mbali kukujuza mengi, hebu nenda sehemu ya comment kisha tuambie kwa upande wako mchezaji Sakho amekukosha kivipi na unamkubali mchezaji huyu kwa asilimia ngapi? Nenda sehemu ya comment kampe neno lolote mchezaji Pape Ousmane Sakho. Katika mchezo huu Simba wametinga hatua ya fainali na watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Azam. Ikumbukwe Azam wameweza kufuzu hatua ya fainali mara baada ya kuifunga klabu ya soka ya Yanga katika mikwaju ya penati, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia mikwaju 9 ikipigwa kwa upande wa Azam wakafanikiwa kupata mikwaju 9, na kwa upande wa Yanga wamefanikiwa kupata mikwaju 8 katika 9. Lakini kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuanza siku ya leo, golini Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Joash Onyango, 5 Henoki, 6 Mkude, 7 Kibu, 8 Kanoute, 9 Kagere, 10 Bwalya, 11 ni Pape Ousmane Sakho, na ndiye aliweza kuibuka nyota wa mchezo siku ya leo. Na katika wachezaji ambao waliweza kuingia, basi mchezaji Sadio Kanouté aliweza kumpisha mchezaji Udo, huyu ni mchezaji wa Nigeria, bila kusahau mchezaji Dennis Kibu aliweza kumpisha Bernard Morrison, huku mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kumpisha Hassan Dilunga, na John Bocco aliweza kuchukua nafasi ya Kagere, na mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya aliweza kumpisha mchezaji Mzamiru Yassin. Na sasa inayosubiriwa ni fainali ambayo fainali hii itafanyika tarehe 12 katika uwanja wa Amani, na fainali hii itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Azam. Tuambie siku ya leo nani amekukosha katika mchezo?